Pesi hapa kuna kisa ambacho ni kesi ya kuamua mapema, lakini hapa barazani kuna kisa ambacho lazima tuamue haraka. Melody, Barazani.
Sema. Tupe.
Vipi Atea na Melo?
Poa sana.
Naitwa Johnny.
Yes, Johnny.
Kuna kisa hapa sikipendi, lakini sijui nifanyeje. Sasa mimi na mchumba wangu akaja kunitembelea wikendi. Akitoka kwangu asubuhi Jumapili, mzee wa kanisa jirani akamuona. Nasi tumepanga kufanya harusi kanisani. Amempelekea umbea pasta. Sasa wanatishia kusimamisha harusi kwamba anaishi na msichana na sijamuoa. Na alikuja kutembea wikendi tu. Mzee wa kanisa kamuona, sasa ni kisirani. Nifanyeje?
Si ueleze tu pasta kwamba alikuja kutembea, period. What do you mean ufanyeje? Mwelezee tu pasta, msichana alikuja kutembea weekend.
Akalala kwako na unataka kufanya harusi.
Hafai kulala.
Wapi?
Kwako.
Wapi?
Bwana harusi mtarajiwa.
Eh? Wapi?
Kwako.
Ulisikia wapi?
Sikia kidogo.
Mzee wa kanisa kwanza ndio alimuona akitoka kwa nyumba asubuhi.
Ah, na huyu mzee wa kanisa mbona ni mbea hivi?
Na hawezi danganya, mzee wa kanisa kwanza hawezi danganya.
Lakini mbona mzee wa kanisa naye ni mbea? Anyway, nenda tu ujieleze kwa pastor because now we have a situation at hand. Aende tu aeleze kwa pastor kwamba alikuja kutembea, lakini si kwa ubaya.
Ajieleze aseme nini? Alikuja kufua. Alikuja kufua, sio?
Na hakuna kilichotokea.
Alikuja kuosha vyombo, sio? Na akalala wapi?
Sitting room.
Na wewe?
Bedroom. You know you cannot crucify them over that.
Wapi? Kama hawa wako kanisani wanafanyisha watu harusi ati inakuja mchange mko kwa WhatsApp na mnaishi pamoja tena.
Hawaishi pamoja, alikuja kutembea. Huyu kaka Johnny amesema. Johnny amejieleza tu kwamba alikuja kutembea. Mimi nafikiria hivyo hivyo tu ndio amweleze pastor. Amweleze pastor pamoja na mzee wa mtaa. Okay, mzee wa kanisa ni sawa. Kama tumekosea tunaomba radhi, tusamehe.
Melody, ni rahisi kusema hapa.
Lakini alikuja kutembea.
Unajua kuna ushuhuda mtu akitoa. Kwanza ni mzee wa kanisa amewaona.
Hapo sasa makosa ni gani?
Hiyo kutembelea Johnny na mjaoana.
Kwa nini natakuwa mme wako? It's okay kwenda kwanza kujua nyumba yake inakaje na ai jamani, tusikue wanafiki. Tusikue wanafiki.
Alafu ulale huko, si ungetembea uende.
That is when now you need to know what really happened.
Na pia vile vile Johnny ungemwambia wewe, hebu tusalimie mzee wa kanisa hapa na kuaga hapa.
Labda alichelewa tu.
Ajue umetembea.
Sio kila mara bana ati kwa sababu nataka kuolewa nawe na unaishi karibu na mzee wa kanisa nikija kukutembelea tuende kusalimia mzee wa kanisa. Hapana.
Unajua utaongea hivyo na Johnny atakosa harusi.
Kwa nini amekosa nini? Kwa kosa lipi?